Naam. Karibu tena mtazamaji katika sehemu yetu ya pili kwenye siasa za kanda. Leo nikimshikia mwanahabari mwenzangu Paul Nabiswa, na mada tulikuwa nazo zinahusiana sana na masuala ya Kenya hususan katika ulimwengu. Na tulimalizia na ile ziara ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndiyo kwa sasa mwenyekiti katika lile Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Kwa kipindi cha mwezi mmoja tu amepewa fursa hiyo kushinikiza mambo fulani pale ambapo ndio changamoto ambazo zinazoikumba dunia katika ulimwengu ama katika siku hizi ambazo tuko nazo hivi sasa. Tumeweza kutajiwa baadhi ya changamoto hizo kutoka kwa wageni ambao tuko nao, ambaye ni Profesa Monda kutoka kule Marekani, na vile vile Daktari Mumo ambaye yuko hapa nchini, na vile vile Babangida ambaye pia yuko katika sehemu ya Mombasa, na kutuelezea kwa kina umuhimu wa ziara kama hizi katika masuala ya diplomasia, kupanua ule uhusiano na kadhalika, na cha zaidi ni usalama. Hapo kwenye swala la usalama, mtazamaji, ndio ambapo tunapopenyeza kwa sasa. Kama unavyofahamu, Kenya imekuwa na mzozo wa ule mpaka kati ya Kenya na Somalia, ni taifa jirani. Taifa la Somalia, mtazamaji, ni taifa ambalo tumeliweka vizuri sana kama taifa la Kenya. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu ya usalama ambao uko kule kutoka hapa Kenya. Hapa nikizungumzia wale wanajeshi wa Kenya chini ya AMISOM wanaosaidia swala la usalama maeneo yale. Awali kulikuwa na matatizo chungu mzima, lakini tangu wanajeshi kutoka baadhi ya mataifa hapa Afrika kwenda kule na kuweka kukita hema hasa, kumekuwa na mabadiliko ambayo wenyewe raia kule kidogo wanaona kuna manufaa, lakini kuna athari zaidi ambazo zinaweza kutokana na uamuzi uliotolewa wa mipaka ile ya sehemu ya Bahari Hindi kule. Kuna rasilimali nyingi sana sehemu ile, mtazamaji, na rasilimali zaidi zilizoko ni swala la kawi, hapa tukizungumzia masuala ya gesi na mafuta vile vile. Uamuzi ambao bila shaka huenda ukaathiri uhusiano kati ya Kenya na Somalia. Hebu tusikie baadhi ya kauli kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta hasa baada ya uamuzi huo kutolewa katika mahakama ya ICJ.
Kenya therefore calls on the international community to create an enabling environment for the pursuit of a negotiated settlement. Kenya and Somalia are neighboring states with a common border and communities with shared social, cultural, and religious practices. This decision is, in the circumstances, a zero-sum game, which will only strain the relations between our two countries. It will also reverse the social, political, and economic gains and potentially aggravate the peace and security situation in the fragile Horn of Africa region. Kenya, like other independent countries, possesses a determined geographical territory. As a devoted member of the United Nations, the United Nations Security Council, as well as the African Union's Peace and Security Council, we call upon the rest of the family of nations to appreciate and respect our inherent right to protect by all available means our territory.
The first threat to Kenya's territorial integrity was overt and direct. That happened during the Shifta War of 1967-1969. Then, we ably and successfully, as a country, demonstrated our resolution and steadfastness in the commitment to safeguard and protect our territorial integrity. The filing of a case against Kenya at the court and the court's assumption of jurisdiction where it had none are demonstrative of new tactics of using pseudo-judicial processes to undermine territorial integrity. Kenya shall no longer be subject to an international court or tribunal without its expressed consent.
Ni Balozi Kamau huyo mtazamaji hapo akizungumza baada ya uamuzi wa ICJ kutolewa ambao kidogo ulionekana kuipa fursa Somalia kuchukua himaya ile ambayo sasa wanaidai kuwa ni mali yao, wakati ambapo Kenya inaendelea kushikilia kidete kwamba ukisikia kauli ile ya balozi ni kana kwamba Labda huenda wasifuatilie ama kuweza kuangazia kiundani zaidi na kuhakikisha kwamba wanatekeleza uamuzi ambao umetolewa. Babangida Ibrahim, kwa upande wako uamuzi huu unamaanisha nini?
Naam. Kabla sijaenda kwenye uamuzi, kwanza ningependa kusema kwamba hili swala zima la matatizo baina ya Kenya na Somalia limetonesha donda ndugu katika Afrika kwa matatizo ya mipaka baina ya nchi. Utaka uelewe kwamba mipaka ambayo tuko nayo sisi hapa Afrika ni mipaka ambayo iliwekwa na mkoloni katika Berlin Conference ya kwanza 1882 mwaka 1882 na 84. Walipanga mipaka hii wakiwa wamekaa katika mkutano Berlin. Huku chini hawakujua wameweka nchi gani wapi na jamii gani wamegawanya wapi. Ukiangalia jamii ya Wasomali utawakuta wakapelekwa katika nchi tano. Utakuta Somalia, Kenya wako ile region inaitwa NFD, Ethiopia wako katika area inayoitwa Ogaden, wako Djibouti, alafu Somalia yenyewe ikawa imegawanyika mara mbili, yani ya Italia, ya British Somaliland na ya Waitalia. Sasa swala la mipaka si Kenya na Somalia peke yake, Afrika nzima kuna tetesi hizi na vurugu la hapa na pale kuhusu mipaka iliyowekwa na kupitishwa kwa uamuzi huu ambao umewekwa juzi ni jambo ambalo limeleta wasiwasi mkubwa. Nataka ieleweke kwamba katika mpaka wa Kenya na Somalia, ile ni sehemu ambayo iko fragile, iko tete, sehemu tete ya kiusalama kwanza. Imeathiri sehemu ya uchumi, sio pale katika mpaka peke yake, lakini imeathiri katika pwani nzima ya pwani, area nzima ya pwani, kuanzia Lamu, Malindi mpaka Mombasa. Swala zima la uchumi na mambo ya kibiashara yameingiliana kwa sababu ya mchimbuko ama mlipuko wa mambo ya ugaidi kupitia kwa swala la Al-Shabaab na vikundi vingine kama hivi ambavyo vimetokana na area ile. Sasa sehemu ile kwa Wakenya si swala la rasilimali peke yake. Tunajua kuna rasilimali nyingi pale ya kawi, mfano gasi, mafuta, na vile vile ile ni sehemu ambayo kwa wavuvi Waswahili walioko area ile pale ina samaki wengi sana vile vile kiuchumi. Lakini swala kubwa lililoko pale sasa hivi ni swala la usalama. Uchumi kando, lakini usalama ndio mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi hata ukiangalia ndugu Ali, juzi juzi tu Mheshimiwa Rais, kamanda wa amiri jeshi mkuu wa jeshi la Kenya alizindua base mpya jeshi katika area ya Manda. Manda, na hapo hili swala la area hii ambayo inazungumzwa ni sisi Waswahili tunaita pua na mdomo, ni karibu sana. Na hii yote ni katika ni kuweka strategically kuweka usalama katika area ile. Hii imetibua donda dugu, litaanza kutoa damu sasa hivi. Na damu unamaanisha kwamba litaanza kuregesha memories ama taswira ambayo ilikuwa zamani. Hili tatizo kubwa ya mahakama ya ICJ, na mimi hapa nitaifault, nitaleta matatizo kwa nchi mbili. Kwa nini kwenda kupeleka kesi kule? Kwa sababu imehukumiwa na majaji 15 ambao hili swala hawalielewi vizuri. Kwanza kabisa, kama ule mpaka wa Somalia wanavyotaka kwamba uteremke chini, kama na Kenya na Tanzania mpaka ule ule pia uteremke chini, basi Pemba itakuwa iko ndani ya nchi ya Kenya. Sasa haya ni masala ambayo yangekuwa yamechukulika katika mtazamo wa sehemu hizi hizi katika court zetu sisi wenyewe East Africa ama Africa, wakati swala hili linaeleweka vizuri.
Vyema. Asante sana kwa kuileta hivyo, umeileta vizuri sana, ambapo nitaendeleza na swali langu sasa kwa Daktari Nzau. Je, kulikuwa na umuhimu wa kuwa na misingi ya kidiplomasia kabla ya kuanza kuelekea katika mahakama ile ya ICJ, ama hizi fursa za kuleta lile swala la uwiano kuja kukaa tena chini kupitia viongozi wa mataifa haya wawili bado lipo na kuna uwezekano wa kukaa chini?
Asante sana. Jambo la kwanza, Rais wetu mtukufu ameshasema mtazamo wa nchi na amesha pronounce ile stand ya nchi yetu.
Na cha kwanza katika ile tunaita international law, kuna ile pendekezo la kitu tunaita subsidiarity. Na hiyo subsidiarity ndio Ibrahim Babangida anazungumzia kwamba kabla hamjaweza kuescalate jambo kulipeleka katika huko ICJ, lazima muangalie kwa mambo yenu ya hapa karibu, katika East African, katika African Union na katika zile tunaita multilateral diplomatic channels na bilateral diplomatic channels ambazo ni za karibu kwanza. Na hilo Kenya ilijaribu sana, na ukweli usemwe, kunazo nchi ambazo zimekuwa zikishinikiza, zikipendekeza, maanake kuna tatizo Somalia, na hilo tatizo halijatukumba sie Kenya peke yetu, eneo zima, dunia zima. Na kuna mambo mengi yanakoendelea kule Somalia, na kuna nchi zinataka kwa sababu ya matatizo ya usimamizi wa nchi yanayoendelea kule, na watu wengine ambao wanajiita ni viongozi kule, lakini hawana uzuri na Wasomali wenyewe na hata si wenyeji wa kule, lakini wanafanya dili ili ile utajiri wa nchi ile ubinafsishwe na nchi zingine ambazo wametoka na wanaegemea ziwe zinasaidika. Na hiyo ndio hii msukumo ambao umefanya hata ukiona ule majaji walivyokuwa wakifanya, walifanya kupiga kura, kisha ikawa sasa wengine watano, wengine nne wamekataa, watano wanakubali hivyo, na inamaanisha kwamba kuna divided opinion katika ile. La pili ni ambalo mwenzi wetu Babangida ametaja, ni mambo ambayo ni historical na haikuchukulia context, ile regional context ya mambo haya. Manake mipaka ya kusini kutoka South Africa kuja Mozambique, Mozambique Tanzania, hivyo mpaka ule wa upande wa chini uko sambamba, uko straight, inachukua 90 degrees, na hiyo wamepuzia. Cha kushangaza kwamba ni wakati sie tulipokuwa hatuko nchi, hatuhesabiwi kama watu weusi wa Afrika, tulikuwa chini ya migogoro ya ukoloni. Hiyo miaka wale waliketi wakagawanyisha zile ardhi bila kutuuliza, na wasasa walipoketi pale, zile doctrines za international law, kuna moja ambayo Manzu nataka ukaiangalia inaitwa uti possidetis juris, ya kwamba sisi tulivyohafikiana sie hamtabadilisha, mtachukua kutoka hapo. Kwa hivyo kama waligawana tu Kenya na Tanzania na nini na nini na wengine, nyinyi itakuwa ni juu yenu kuchukua. So nchi za Afrika na nchi zinazoendelea, manake ndizo za mwisho kupata uhuru, zilitwikwa matabu mengi ambayo yametoka miaka ya awali, na badala ya kupewa fursa ya kusuluhisha mambo ya kidiplomasia, mambo mengi yaliingilia kule. Kumbuka kuna mambo ya Cold War na nini. Kwanza kulikuweko vita, mapigano 64, 65, hiyo miaka 6, mpaka 69 yalikuwa shifta kwa sababu ya ile mipaka ya hapa kwenye ardhi. Sasa haya masuala ya mipaka ya katika ile tunaita blue economy katika the seas yameletwa sababu kuna nchi zimegundua kuna ile oil blocks kule na nini na nini. Basi kwa hiyo cha msingi kabisa katika international law tunasema the state is the place of last resort for the security and survival of its people. Na hilo huo ndivyo rais alivyosema, rais wetu Uhuru.
Ema kabisa.
Na kwa hiyo cha kwanza ni hicho, lakini cha maana vile vile tuna Kenya kama Kenya tunaamini kwamba, ingawa sizungumzi kwa niaba ya nchi, lakini nasema tuna imani kwamba kuzungumza na nchi ya Somalia kuna njia ambapo tunaweza kuzungumza pamoja na nchi zetu za ukanda wetu ili kusuluhisha mambo haya kwa njia ambayo kama vile rais alivyosema inaweza kutusaidia kiuchumi, kidiplomasia na kiusalama.
Asante sana Daktari Mumo, umeyatoa vyema kabisa, manake ukiangazia ile hotuba rais amezungumzia swala la diplomasia pale, limejitokeza wazi kwamba kuna haja ya sisi tuje tukae chini. Na nikija kwako Profesa Monda, Daktari Mumo hapo pamoja na Ibrahim Babangida, kuna masuala muhimu ameyataja, mojawapo ikiwa ni ile sheria ya kimataifa, maanake hiyo ndo inaangazia sana masuala ya usalama na vipi mikataba iliyoko, na kando na mikataba pia tunaangazia kuna haya makampuni ya kimataifa ya mafuta ambayo mara nyingi hujitokeza kwenye mambo kama haya. Vile vile ikaendelea, Daktari Mumo akataja kuna baadhi ya mataifa, labda tuyataje tu baadhi ya mataifa ambayo kidogo yana ushawishi katika taifa la Somalia. Kuna Uturuki pale, kuna Wasuudi, kuna Wakatari, kuna Wachina, kuna Wajapani ambao wanaendelea shughuli mbalimbali, wote wakiangalia zile interest zilizoko pale katika taifa hili ambalo nakuta kidogo liko legelege. Kwa upande wako, unadhani kuna umuhimu wa Kenya kuhakikisha kwamba inalinda maslahi yake katika masuala haya, hasa tukiangazia hii sheria ya kimataifa na kwa upande mwingine baadhi ya mataifa ambayo unakuta na makampuni ya kimataifa yenye ushawishi na wanataka kuona vipi watafaidi hapa?
Ndugu Ali, lazima niseme ya kwamba wakosoaji wa serikali ya Kenya kwa upande fulani wanasisitiza ya kwamba Kenya ingalikuwa imetumia njia za kidiplomasia mbadala, hususan ile MOU ya mwaka 2009, itumie ushawishi wake mkubwa kupitia haya madola makubwa ili Somalia isije ikawasilisha ile kesi kwa ICJ, kwa mahakama ile ya ICJ. Kwa hivyo kuna ule ukosoaji upande huo. Upande mwingine ni pia ya kwamba tusahau ya kwamba Somalia kwa wakati huu kwa kweli hakuna serikali. Nchi nzima imethibitiwa na AMISOM, na Farmajo kwa wakati mwingine anafanyia miswada hii au purukushani hizi za kidiplomasia kujiendeleza kisiasa pale Somalia. Kwa wakati huu umaarufu wake umeongezeka kule Somalia. Kwa hivyo pia kuna ile dhana ya chekachenga za kisiasa ambazo Farmajo anazitumia kupitia mbarika hii ya mpaka na Kenya, ule mzozo wa mpaka. Na pia la tatu, ndugu Ali, ni kukumbuka kwamba tulisema pale nyuma ya kwamba Kenya imesimamia urais wa Baraza Kuu na pia imebakia miezi 15 itakuwa bado na kile kiti cha kudumu kwenye Baraza Kuu. Hilo ni jambo muhimu la kidiplomasia. Kenya haiwezi kuonekana ya kwamba inapuuza maadili ya sheria za kimataifa, ya kwamba haiheshimu uamuzi wa mahakama kuu hata kama imekataa maadili ya mahakama hiyo. Kwa hivyo Kenya ipo pahala pagumu. Kwa upande fulani inatetea maslahi yake, lakini kidiplomasia haiwezi ikaonekana ya kwamba Kenya inapuuza sheria za kimataifa, hususan kile kipengele cha pili cha masharti ya Umoja wa Kimataifa. Kwa hivyo kidiplomasia nafikiria ya kwamba Kenya itabidi iende pole, itumie ushawishi wake kupitia AMISOM, kupitia Umoja wa Afrika, kujaribu kuleta wanadiplomasia wa Somalia pamoja ili waweze kutatua jambo hili kidiplomasia. Kenya haiwezi kuonekana ya kwamba inatumia mabavu na kuweza kupuuza miswada hii ya uamuzi huu wa mahakama kuu ya ICJ.
Asante.
Manake itakuwa na hatari pale mbele itakaposema ya kwamba pia inataka kutumia diplomasia kutatua mbarika zingine upande wowote mwingine hapa dunia.
Asante sana Profesa Monda huyo kutoka Marekani kule, lakini nitamalizia na Ibrahim dakika nusu tu, na vile vile Daktari Mumo. Je, kuna uwezekano wa Kenya kupuuzilia mbali uamuzi huu? Sekunde 30 nikianza na Ibrahim Babangida.
Kwanza hakuna sheria ambayo inaweza kumshurutisha Kenya kufuata sheria ile, kwa sababu hakuna vigezo vya kitaifa kimataifa vinavyomlazimisha. Kama ni sheria ya ndani ya nchi, ukihukumiwa kama ni kufungwa utashikwa tuwe jela.
Lakini hii ilivyo sasa hivi, ICJ baada ya kutoa uamuzi huu hawana nyenzo za kumlazimisha Kenya kufanya vile walivyo, arudi nyuma kulingana na ule uamuzi ule. Hiyo hawawezi kufanya, itabidi bado watu warudi tena kwenye meza wazungumze vile vile. Namalizia kwa kusema bwana ndugu Ali Manzu, mipaka ilipangwa Berlin 1884. Sisi tulifanya makosa kwenda kwa ICJ, tulirudi tena Berlin badala ya kukaa hapa hapa na kuyazungumza sisi kama ndugu.
Asante sana, asante sana Ibrahim Babangida. Na mwisho kabisa Daktari Mumo, je, kuna uwezekano wa Kenya kupuuzilia mbali sekunde 30 uamuzi huu?
Kenya ilishapuuzia na ilishakataa, wala kupuuza si neno zuri, lakini ilikataa. Lakini si kusema kwamba imejitenga na nchi zingine, manake kama vile profesa alivyosema, hiyo haifai. Kenya inapendekeza mazungumzo ambayo yanaweka kipaumbele ile realities za kanda yetu na mambo ambayo yanatuhusu sisi kama nchi ambazo ziko pamoja, zinahusiana kimila, kidesturi na kwa vyovyote vile. Kwa hiyo Kenya imekataa ndio, na kuna kesi zingine zaidi ya 500 ambazo nchi zingine zimekataa, hawakuhafikiana na wameketi tu namna hiyo hata baada ya maamuzi.
Asante sana.
Lakini cha maana sio vita wala mapigano, cha maana ni kuja pamoja na kuzungumzia ili kutatua mambo according to our realities, our condition kama nchi za Afrika, nchi za Afrika Mashariki, na hilo ndo la maana, na Kenya iko katika mwongozo huo hata tukiwa kule katika Baraza la Umoja wa Mataifa.
Asante sana Dr. Mumo Nzau ambaye ni anayesimamia masuala ya mikakati katika lile shirika la HON, mwanadiplomasia mtaalamu masuala ya diplomasia Ibrahim Babangida, shukran vile vile za dhati kutoka Mombasa pale na vile vile kutoka Marekani pale jijini New York. Asante sana Profesa David Monda kwa kuweza kupata fursa nyote kwa kuweza kutoa hoja ambazo nitasema zina mshiko wake, sio tu kwa raia bali kuna wale wanafunzi ambao mara nyingi wanafuatilia masuala haya, siasa za kanda ambavyo zinavyoendelea na namna ambavyo zinavyotengeneza hali ya taifa letu. Mtazamaji, kuna mengi ambayo yataendelea kuhusiana na uamuzi ambao umetolewa, lakini nakuacha tu na kauli hii. Kuna wakati Marekani ilienda ikavamia kule Kuwait mwaka 1993 kama sijakosea, ikaja ikavamia tena Iraq pale ikisema kwamba kuna zile weapons of mass destruction, lakini kulikuwa na mapuuza fulani yalitolewa na kuachana na baadhi ya kauli zilizotolewa katika Umoja wa Mataifa, na mwisho wa kwisha hakuweza kupatikana silaha zile ambazo zilisemekana ziko pale. Hii ni kauli ambayo nitakuacha nayo katika kuangazia kwamba tunasonga mbele vipi katika kuliangazia swala hili la mzozo wa mpaka kati ya Kenya na Somalia, na bila shaka ni jambo ambalo tutakuwa tukilifuatilia kwa ukaribu. Naitwa Ali Manzu, asante sana kwa kutazama Siasa za Kanda. Mwanahabari mwenzangu Hadia anakuja na taarifa za KTN leo wikendi. Endelea kuwa nasi.